Baba ataua. Inongwa ndo huyu baba ataua.
Ah, mke wangu.
We! Nini?
Kuna tatizo gani kwani?
Nini?
Sina kupokea mke wangu.
Hebu kwenda huko kwa uzuri gani uliokuwa nao mpaka unipokee mfuko wewe? Hata haya huna, mtu mzima ovyo kabisa wewe. Yaani ukiona mimi nimetoka hapa naenda kumuona mgonjwa, basi wewe ndio kazi yako kuzurura kila nyumba kila nyumba. Unataka kunifanyaje yani? Kwa mfano nataka uniambie unanizalilisha hivyo kwa sababu gani yani?
Sikiliza mke wangu. Hebu ngoja basi. Mimi sijui hasira zako leo zimetokea wapi. Subiri kwanza. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mke wako nini? Mke wako nani kwa mfano?
Wewe si mimi
Tena kuanzia leo usije ukaniita mke wako. Kwa ndoa ipi? Kwa ndoa umenioa?
leo una nini leo?
Umenioa wewe umenioa?
Mbona mimi sikuelewa huko hivi? Tuache haya mambo yote yaliyopita. Labda niulize hali ya mgonjwa vipi, anaendeleaje shangazi?
Mgonjwa mgonjwa. Kwa mikosi unayompa wewe mgonjwa wangu atapona? Shangazi yangu atapona kwa huo uhuni wako unaofanya hapa mtaani? Eh? Kila nyumba unaingia wewe. Alafu tabia kuniita mke wangu iwe mwanzo na mwisho. Kwa ndoa ipi?
Wewe ndio hutaki mimi nikuoe. Siku zote mimi nakwambia nikuoe, nikutambulishe kwa wazazi, hutaki wewe mwenyewe.
Kwa taarifa yako leo ndiyo mwisho, na muda ninaoongea ukachukue makolokolo yako toka kwangu. Umenielewa?
Ah, ndio umefikia huko.
Eh,
Yaani sababu nimetaka kukupokea tu vyombo eh?
kachukue matakataka yako, chukua kimfuko chako, sijui kibegi chako, out.
Haya mimi naenda wapi?
Uende wapi? Kwani ulizaliwa na mimi?
Ah, kwani mke wangu kama nimekukosea si
We, sitaki uniite mke wangu, nimekukataza sitaki.
sikiliza basi kwanza.
Kachukua begi lako uondoke.
Kama ngoja kwanza, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Kama mimi nimekukosea kukupokea mifuko yako, nisamehe, mimi si binadamu.
Wewe
Siwezi kufanya kila jambo wewe nikakufurahisha. Kama nimekukosea mimi nisamehe.
wewe unajifanya muuni muuni.
Eh?
Kachukua mizigo yako uondoke, nimekwambia. Siongei mara mbili, kachukua
Ngoja basi kwanza, ngoja kwanza bwana. Mbona unataka kufurahisha watu wengine bwana, eh? Usifanye hivyo bwana, ngoja kwanza bwana. Subiri basi kwanza, ngoja kwanza.
kwenda huko.
Ngoja kwanza.
Ngoja nini wewe?
Ngoja kwanza basi, subiri jamani.
Nimekwambia achia.
Ngoja basi kwanza. Sasa nani mama?
Na kipawa chako hiki, shika shika.
Ah, weka hii. Weka bwana wewe.
We, sitaki takataka ya mtu huku ndani.
Mimi na basi mimi naondoka na vile hii, acha. Acha hii bwana, acha bwana.
Unamwachia nani? Unaniachia mikosi mimi?
Ngoja.
Unaniachia nuksi mimi wewe?
Subiri basi kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
Shika, nimekwambia ondoka, katafute wa kumpa. Eh.
Sasa mimi nani bwana, nini bwana wewe? Mambo tena.
Baba jitu zima linaleta makaa nyumbani. Maana makaa ndio kwa nanunuaga wanawake.
Sikiliza basi.
Wewe toka hapa. Chukua sitaki.
Kwani una nini leo wewe? Mbona sikuelewi?
Nenda kwao unaodhururaga nao.
Mbona siku zote?
Tena nilisahau. Shika na malapa yako eh. Shika shika malapa yako.
Ngoja basi kwanza bwana.
Sitaki kelele na sitaki fujo. Tena usije ukanizoea.
Nisikilize basi kwanza. Nisikilize. Tuliza pente, tuliza matempa, tuliza tempa kwanza. Nisikilize. Mimi ndio mume wako pekee ninayekupenda. Wewe mwenyewe ndio hutaki kuonyesha ushirikiano wangu mimi. Umeelewa? Wewe sikiliza basi. Ah, ngoja basi kwanza.
We.
Wewe basi acha bwana.
Shika tena, nimekumbuka nimenunuliaga viatu vyako vya kijinga jinga eh. Shika. Nenda beba. Kuna ambacho nimesahau labda unakikumbuka.
Basi mama, basi mama. Kama naona leo umeamua mimi niondoke, haina shida. Sijui umeelewa?
Ondoka, ondoka baba, wasalimie, wasalimie unakwenda Ngelengele, sijui Mpingu, sijui wapi, wasalimie.
Haina shida. Haya mama, haina shida.
Eh.
Kweli mimi nabeba begi namna kwa kulamba wote hivi.
Kawasalimie.
Haya.
Mtu mzima ovyo kabisa wewe. Yaani mtu nimekusaidia miaka yote wewe unakaa hapa afu unaleta mambo ya dharau.
Sawa mama, naondoka, kwani shida nini?
Tena kwa taarifa yako, haya matakataka yako sio siku ujifanye unafuata. Na kama unaona labda umenigharamia sana, unipigie mahesabu.
Sawa. Najua mwenye kosa mie ninakupenda. Mpenda roho ula nyama mbichi. Lakini hii sio nyama mbichi, hii kavu au ya kubanika. Haya, ngelengele hodi sasa.
Matakataka yako nayachoma.
Niliwataka tayari shapata, nitafanyaje? Nokwiza. Haya mzee ulembo salmini, nokwiza ukae. Nobwela.
Naachia kibiriti.
Maringo. Maringo.
Ah. Ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Vipi?
Ah, wanasemaga shangazi kaja, hii sasa mjomba kaja.
Juu ya nini?
Shemeji yako kumewaka.
Kuroka nini?
Hakuna maelewano.
Yaani ndani ya nyumba kama na maisha ya kambale vile. Mke ndevu, mume ndevu.
Kweli Kambale watu wana ndevu.
Yaani kipindi hichi sasa ndo unajua kabisa rafiki wako kweli nani.
Kwenye
Ingawa limetokea ghafla tu ibegi ndugu yangu. Wewe fanya mpango ili begi bwana. Mimi nikae siku mbili tatu hapa. Ni yangu na mazumuni mimi nirudi Ngerengere. Nishaongea na urembo kaniambia nauli bure kwenye gari yake. Wala sina wasiwasi wote. Kwa hiyo ndugu yangu nimekuja hapa nia na mazumuni kwa sababu sijaelewa leo limetokea jambo gani kwa mke wangu. Maana mara nyingi siku za weekend, yani Jumamosi na Jumapili, wamepangiana ndugu zake kupeleka chakula kwa mgonjwa, shangazi yao.
Yule mgonjwa ndio anaambia habari yake.
Sasa yeye mke wangu yeye kila Jumamosi na Jumapili ndo anakwenda kwa tiba yake.
Kweli ndio umeajua miaka imekwenda sasa hivi mgonjwa ule anaenda kumwangalia. Sasa hujaniambia kitu gani sasa wewe nyoosha hivi. Kuwa hivi stress.
Yeye sasa aliporudi leo ndo kasema kwamba mimi anasikia maneno kwa majirani na uhusiano na pale na majirani. Muona bwana, yani wasichana wote pale mimi niko nao. Muona bwana, maneno kibao, unapendeza tu kumbe una mahusiano na watu.
Ndio umeharibu na wewe kuwa na mahusiano na watu mtaani.
Yeye wapi?
Una?
Mimi naona kakurupuka tu leo. Yaani sijaelewa. Hayuko vile hata siku moja, nashangaa leo. Yaani sijamuelewa.
Sasa unajua nini? Wewe ulichokifanya ni hasira. Kubeba mizigo yako kuondoka. Mimi shemeji ujue yule ananielewa sana. Ukifika pale nini? Maingo saba tunakuwa msosi nini fresh tunaongea. Sasa beba mizigo twende tukaongee.
Malingo nisikilize. Unajua pale shemeji yako anakaa na mdogo wake mle ndani. Nadhani kwa mambo yashayapanga. Kwa sababu gani mimi naongea na nje tu begi lishatolewa. Begi sijatoa mimi ujue. Wametoa ndugu zake ujue napewa begi mimi.
Kwa hiyo
Umeona? Kwa hiyo hili jambo limeshatayarishwa Malingo. Mimi siwezi kurudi pale.
Sasa wewe ndio pa kuoa sasa umechelewa kuoa. Inabidi miaka hii mlokaa ungeshafi.
Yeye ndo hataki siku zote ningemwambia tu nikakutambulisha kwa wazazi nikuoe, hataki siku zote ile. Sio mimi, yeye.
Yeah.
Sasa sijui kwa sababu gani.
Na wewe ulichokifanya umekuwa kama Mario mzee. Umario una muda ujue, una ujana. Ushakuwa mzee tena unakuwa Mario. Tuondoke tubebe mzigo, mimi naenda kuongea na shemeji. Shika huko takusaidia tu.
Malingo atakuelewa?
Mimi hata shemeji yangu Safia Nyamite la nyamu saukarifia. Ni mkono kweli.
Mimi ujue nampenda ujue yule. Unajua Malingo mimi nachofikiria kitu kimoja. Umeona bwana? Leo unaenda kwenda kumwomba msamaha mtarudi pale. Umeona bwana? Inaweza kawa kesho au kesho kutwa au mwaka unaokuja baadaye kuna tena.
Sasa ndio pa kujipanga sasa wewe.
Umeona pale sio maisha salama kabisa, lazima mimi nijipange niondoke pale.
Sasa ujipange umuoe ili mkaishi huko, sio pale.
Yeye hataki kuolewa, mimi nifanyaje Malingo?
Mimi tatia maneno mazuri leo ya ndoa tutapendeza.
Ya ndoa. Kwa hiyo twende na mkeka au?
Mkweka tutafanya mambo leo tusuluhishe ugomvi.
Unajua yule nyapala atanimisi sana. Maana kila siku lazima aje kuchukua furufuru pale.
Mazoea, kweli bwana, kweli.
Umeona bwana? Hawezi akaamini kama mimi nimetoka. Yaani haamini kama mimi nimetoka kweli. Ah, bwana, Mungu ashukuriwe na tumshukuru pia Rais.
Jela kugumu baba. Naam, kweli kweli.
Wewe unafikiri wewe kifungo cha maisha kuja kutoka kwa msamaha kweli?
Huyu nilikuwa naye jela. Ila mimi nimemkuta huyu bwana. Huyu kaingia jela na miaka 18 katoka hivi unavyomuona.
Tena kwa msamaha ujue.
Umeona msamaha.
Miaka 18.
Sasa kwa kuwa kwao Singida, nikamwambia haiwezekani uondoke leo. Lazima uchukue basi alfajiri leo uje alale hapa, kesho nimpeleke Ubungo akapande basi aende kwao.
Na kwetu mbali kweli Singida kwenyewe, ukifika pale Singida mjini wengine ndani uko Damankia.
Kwanza na wewe hongera shemeji.
Umeona
Asante shemeji, asante.
Hongera, karibu tena uraia. Naamini kuna kitu umejifunza jela.
Yaani nimejifunza mengi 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 sana. Mimi sasa hivi ujue naweza nikapita nikamwamkia mtu hivi bila sababu. Kwa akili yangu inavyonituma, yani kila mtu ninamwona nimwamkie. Kwanza ndio heshima kubwa ninaofikiria. Alafu isitoshe kweli kesho bwana unanipakia kwenye gari kwenda nyumbani. Ninachofikiria sijui kama watanikumbuka kwa sababu nimetoka wewe bado mdogo. Umeelewa bwana?
eh? Ndio.
Sasa kama mimi nimetoka kule mdogo, sijui kama baba yupo, sijui kama mama yupo, sijui kama ndugu zangu wengine wapo, na kama wapo, je, watanikumbuka? Maana wakati huo mimi nilikuwa na afro hiyo, nywele nyeusi. Haya sasa hivi angalia. Umeona bwana?
Lakini uzuri watu wawepo. Wakiwepo mtakumbushana, kukumbushana sio shida.
Maana nakumbuka siku ile nachukuliwa kule, ninatoka kule nilikuwa na shati langu moja slim fit hivi la Bahama. Umeelewa bwana? Nilikuwa na pekosi yangu
Ila ndege, picha ya ndege.
na chini nilikuwa na laizoni ngazi tatu.
Kwani shemeji wewe ulifanya nini mpaka ukapelekwa jela?
Ah, wewe acha tu, kisa kikubwa hicho shemeji. Yaani nikikuhadisia hapa naweza nikatoka na machozi hapa nikalia.
Au basi tuache. Unajua mimi nimetengeneza naye urafiki kwa sababu bwana jela alikuwa mpishi.
Ah, kwa kupika hodari.
Alikuwa anapika. Ndio maana mume wangu umetoka umenenepa.
Sasa mimi kwa sila. Mimi ndo maana kwa sila na njaa kule.
Kwanza mume wangu umetoka pata ndevu. Na sasa hivi ndugu yangu ushakuwa zile nani nini zile
Wewe acha tu. Mvi.
mvi.
Ndio. Sasa miaka mingapi? Miaka 7 nimekaa pale.
Sio mchezo, miaka 7 mingi ujue.
Sio midogo hiyo. Ushaona bwana? Ila siku moja kaka kwenye maharage nimekuta pini.
Unajua kwa sababu gani? Saa nyingine yale maharage huwa tunachambua usiku, usiku kiza, mtu una usingizi ujue. Alafu yale shatia mle katika pipa ile ilokatwa lile, tunapiga mchokocho sasa, chaka chaka chaka, ukiotoa cha.
Yeah.
Sasa labda ile penge hatukuiona.
Ah, kweli bahati mbaya. Bahati mbaya.
Na ile kama ingelimkita mtu kwa kidole, angepata bonge la kidole.
Bahati mbaya, bahati mbaya.
Sasa wewe kwa sababu huko nyumbani kwenu watakuwa hawakukumbuki tena. Wewe anzisha maisha huku huku. Mume wangu anaweza, mume wangu mtu mzuri sana unajua.
Au mimi rafiki yangu katika marafiki zangu, rafiki yangu.
Sasa mume wangu unaweza ukamsaidia hata chumba kimoja aanzie maisha hapa.
Yaani huyu sio chumba kimoja. Huyu nimpe upande mzima uwe wake. Lakini ninachotaka kwanza aende Singida akaione familia. Alafu akirudi sasa anakuwa tunakuja kuanza maisha rasmi.
Oji.
Tatizo
Ndio kikubwa.
Ah, majirani zangu karibuni jamani.
sio wao kunijua hata
Eh?
Karibuni, karibuni.
Ah, shemeji.
Karibuni, njoni mkae huku. Njoni tukae huku. Njoni tukae jamani, karibuni.
Joka, tunamaliza.
Njoni tukae hapa, karibuni, karibuni.
Habari yako kiongozi?
Karibuni.
Nzuri, habari?
Habari yako mzee?
Salama safi safi.
Safi, kwema. Ah?
Sogea hivi kidogo mume wangu.
Sawa.
Eh?
Uko sawa?
Salama.
Mume wangu sogea huko kidogo. Karibuni majirani zangu. Mume wangu.
Na.
Jamani samani, huyu ndio mume wangu niliyowaambia kwamba amefungwa jela miaka 30. Sema tunamshukuru rais, maana ndio wametoka wa msamaha wa rais. Na huyu hapa rafiki yake, huyu nani kwao Singida, ndio wametoka wote.
mimi nilifungwa miaka 80, lakini bahati mbaya au nzuri nimetumikia miaka 60 neti niko ndani.
Nyo. Nyo ulifanya kosa gani?
Kuna mambo ya wivu tu ya kimapenzi. Kuna jamaa mmoja nimemfumania ndani, nilipofika nilimkaba kabali. Haja kaa sawa, nikampa mangushigere. Unajua mimi kwa kaleti mbaya, usinione hivi mwembamba hivi.
Kwa hiyo shemeji bado unacheza kale.
Au uko ndani huko? Mimi ndo mwalimu wao.
Ha.
Mimi ndo mwalimu wao nilikuwa nawafundisha. Muulize mumeo. Muulize mumeo.
Shemeji unasikia huku?
Mimi sio mchezo bwana.
Unasikia jirani? Majirani zangu mnasikia?
Kule kule jela nilifungwa tena. Nilikuwa jela nikafungwa ndani ya jela.
Ha.
Kuna mmoja naye katika kugombania maharage yuko katika foleni akaniletea mambo ya ujeuri.
Sasa na huyu bwana mkubwa.
Basi nilimfanyia hivi ka chini.
Ukamuua.
Nikafungwa tena mimi ndani ya jela. Famasiala.
Na huyu mkubwa.
Huyu mume wangu.
Ah, mimi si yaani mimi sikuwa na issue ndefu.
Ah, nyo mume wako eh?
Unajua mimi situmii muda mwingi kupigana.
Eh?
Kuna kijana mmoja alitaka ukorofi ukorofi, nilimsukuma tu kidogo kapoteza maisha.
Asana.
Mimi natumia, yani nimezidi sekunde 5. Wewe mbona kama unalia vipi?
Asana.
Na?
Mbona kama unalia?
Ah, nimefurahi tu umevotoka.
Vipi?
Usikae kinyonge nyonge.
Ah.
Mimi watu wa nyonge nyonge siwezi kukaa nao ujue.
Basi mume wangu, basi.
Asana.
Usisababishe nirudi nilikotoka bwana.
Mume wangu acha bwana, usije ukafanya fujo.
Mimi sioni tabu kurudi jela ujue.
Sawa baba.
Sasa nyie majirani mnasafiri?
Ah.
Nakuja kwa kuongea jirani.
Mnasafiri?
Kwani nani wewe?
Hawa majirani tumekuja tunajijia
Muone. Nisikize ngombe kitu kimoja.
Hata
kidogo la mshahara.
Umeona bwana?
siwashasalimia, waambie waende basi.
Hapo kuna msamaha kweli unavyoona hapo.
Kweli hapo tuna mambo yetu.
Unajua hapa msamaha hakuna kabisa.
Waambie waende, sio kupeleka mambo hapo.
Yule mume wake ujue kumbe anataka.
Anamwambia kamsukumiza mtu tu kafa. Na yule mwenzake naye kanyonga mtu
Unaweza ukarudishwa ulikotoka.
Oya.
kakaba.
Babu, pasta basi moya mwai.
Na?
Sawa. Hapa msamaha.
Asichukue muda mrefu hapo.
Hapa ndugu yangu msamaha hakuna.
Umeona bwana?
Tena kule juzi kaja pale
Mimi tatizo langu mimi niko tayari kuondoka. Umeona bwana? Ila mimi mle ndani huyu bibi ajui kuna 700,000 zangu.
700,000.
700,000 ipo kwenye godoro.
sasa sio alikuwa hapo tembo huko
Kachukue. Nachukua naingilia wapi?
Ila sasa mimi nakwambia ndugu yangu kitu moja. Ukiona samaki mkubwa,
Hebu naomba ile jiwe bwana.
Jiwe.
uliza kwanza bei, na ukitaka kuishi na mwanamke muulizie tabia yake.
Wewe niletee jiwe lile. Lete ile jiwe bwana.
Muulizie tabia yake na mambo yake, bila hivyo ndio unaharibu. Unaona sasa kama mambo yametokea. Sasa sisi tunaenda kiongozi, sisi tunaenda.
Nani mjomba?
Jiwe hili mume wangu.
Sisi tunatoka.
Lete.
Sisi twende.
Sisi tunaenda, lakini
Sasa basi tunaenda mle.
Yeye nendeni tu.
Haya.
700,000 hizo ziko pale kwenye godoro.
700,000 mle ipo kwenye godoro.
Chini ya godoro.
Hawa mbona hawaeleweki hawa? Oya, vipi?
Na? Ah, 700,000.
Kwenye chini ya godoro.
Kwenye godoro.
Kwenye godoro.
Hebu njoo hapo wewe.
700,000 na? Na sie.
Chini ya godoro.
Njoo.
Tuje.
Kuna wale wengine
Kesho. Wewe balingo.
peke yangu tena bula. Ngoja niwaandalie chakula.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, SUPERBRAND Afrika Mashariki.